Vijana mapendo daima, mapendo. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Heri ya Christmas. Asante na kwako pia. Na kwa kuwahi nawatakia heri na baraka kwa mwaka wa 2021. Namuomba Mungu uwe mwaka wa amani, wa neema, wa baraka na mafanikio kwa kila mmoja wenu. Aidha, nawashukuru kwa ari yenu, kwa ushiriki wenu katika adhimisho la siku ya leo. Mmeonyesha ukomavu mkubwa. Hongereni. Maadhimisho ya misa ya ufukweni yalianza taratibu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa yamekuwa ni utamaduni wa vijana katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nawashukuru kwa kudumisha utamaduni huo. Nawashukuru pia kwa kuadhimisha kwa imani, kwa nidhamu na kwa furaha. Hongereni sana. Nitumie fursa hii kumshukuru Padri Mkurugenzi wa Utume wa Vijana na mapadri wote waliojitokeza kwa adhimisho hili. Asanteni mapadre kwa ushiriki wenu. Kwa namna ya pekee nawashukuru kwa kujitoa kuwaganga vijana kabla ya misa. Mlikuwa na fursa ya kutoa sakramenti ya kitubio, ni kitu muhimu. Najua kwamba wengi wenu mmeungama wakati wa kuelekea Christmas, lakini pia kila siku tuna uwezo wa kutenda dhambi eti. Kwa hiyo kila tunapopata fursa ya upatanisho, fursa ya kupokea huruma ya Mungu, tuienzi na tuitumie vizuri. Kwa hiyo mapadre mliowahudumia vijana na waamini kwa njia ya sakramenti hiyo, Mungu awabariki katika utumishi wenu. Napenda niwashukuru mashemasi ambao wamekuwa nasi katika adhimisho hili. Naomba wasimame wawapungie. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa majitoleo na kujituma kwenu vijana wapendwa. Katika mwendo wa kanisa mmefanya majitoleo mengi, mmejituma kwa namna kubwa. Nawashukuru. Niwaombe lakini muendelee kuimarisha mwamko na mshikamano katika kuyashughulikia majukumu yanayowahusu katika utume wenu kama vijana. Kila utume una mahitaji yake, una madai yake, una gharama zake. Nanyi vijana mtapaswa kuendelea kubeba utume wenu, kuimarisha na kuufanikisha. Naomba hilo msilichoke, bali mlipokee kwa furaha, kwa ukarimu, kwa mshikamano na kwa upendo.
Tunatamani usalama wenu, usalama wa kila mmoja aliyekuja hapa kwa adhimisho la misa ya ufukweni. Naomba nitie mkazo tena, naomba msiende kule baharini. Siku kama ya leo sio siku nzuri sana ya kwenda kuseremuka majini. Naomba mfuate miongozo mtakayopewa na viongozi wenu, na mkihitimisha hapa, shukuruni Mungu kwa uwepo wa maji, kwa uwepo wa bahari, kwa uzuri na mvuto wake.
Hebu nenda kawasha ile luta kule, mtandao umezima, kawasha luta.
Lakini leo yaacheni yakae katika utulivu wake. Ukitaka kuogelea, tafuta siku nzuri ya amani na usalama, uje uogeleepo. Lakini leo hapana. Nawashukuru kwa kunisikiliza na kuzingatia ninayowaambia. Mtakapokuwa mnarudi makwenu,